Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amejikuta ameingia kwenye matatizo mazito mara baada ya kupitiliza utani wake. Alimfananisha Juma Mgunda na andazi, ambapo mashabiki walisema bora andazi, lakini si huyo tu, hata washauri wa Feisal Salum Abdalla, ambapo Ally Kamwe alisikika akisema kwamba ni bora uchague nini kati ya andazi ama washauri wa Feisal Salum Abdalla. Wafuasi wa klabu ya Young Africans walijibu kwa pamoja kwa kusema kwamba andazi. Sasa kitendo hicho kimetafsiriwa kwamba ni utovu wa nidhamu na Ally Kamwe anavuka mipaka. Kila mmoja ana mambo yake bwana. Sasa inapotokea mtu mwingine anafanya mambo kwa kudhalilisha mtu mwingine, kutweza utu wa mtu mwingine, ni kitu ambacho hakikubaliki kisheria kwa namna yoyote ile. Lakini uzuri ni kwamba Ally Kamwe baada ya kutenda makosa hayo mazito, baadaye yeye mwenyewe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii aliomba msamaha ya kwamba asamehewe, aliteleza tu na amegundua kwamba alivuka mipaka katika kile alichokizungumza. Lakini za ndani ni kwamba Ally Kamwe alimpigia simu Juma Mgunda na kumweleza kwamba yaishe, nimekosea na sitaweza kurudia tena, na Mgunda kwa moyo mweupe kabisa, Pepe Guardiola Munene alisamehe jambo hilo. Lakini kwa sasa tetesi zinaendeleza kwamba Ally Kamwe kitendo chake cha kujitokeza hadharani na kuomba radhi kwa Mgunda, hiyo yote tayari imethibitisha makosa yale ya kwamba ameyatenda na pengine sheria zikafuata zaidi hata kufungiwa. Ukipita kwenye ukurasa wa Scandal 24, yeye anasema alimdhihaki rais wa TFF pale Sheikh Amri Abeid Arusha, na kesho yake akaposti kumuomba msamaha. Nikajisemea huyo ni Zuzu na lazima ale chuma, sababu keshamaliza kesi yeye mwenyewe kwa kukiri kosa. Jana Ally Kamwe kamdhihaki kocha wa Simba na timu za taifa za Tanzania mzee wetu Juma Mgunda, kisha akaomba radhi, kisha akajisemea tena huyu dogo anakula chuma. Ari anapitia njia za bingwa la kufeli, kwa mujibu wa kanuni anakula chuma. Kanuni ya 46(8), akitoa matamshi au ishara za matusi dhidi ya mashabiki, akitoa matamshi ishara za matusi yenye nia ya kumdhalilisha kiongozi mbele ya jamii, awe wa TFF, klabu au taifa, atatozwa faini ya shilingi milioni 1 na kufungiwa kwa kipindi kisichopungua miezi 3. NB chawa haachi historia, ubora hudumu milele.